Akizungumza wakati wa kuzindua kongamano hilo, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa William Mwanangise amesema kongamano hilo ni sehemu ya kazi za kufundisha na kufanya utafiti zinazofanywa na chuo hicho za kusaidia kutatua matatizo mbalimbali yanayoikumba jamii.
Kazi ya chuo kikuu chochote duniani ni kufundisha, kutafiti na kuhudumia wananchi. Kwa hiyo ni mwendelezo wa yale yaliyotokea wiki mbili zilizopita, wale mliokuwepo, ambayo yameratibiwa na historia, na idara ya historia. Kwa hakuna kilicho trigger, lakini ni ile juhudi za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vikuu vingine kutoka nchi hizi nilizozitaja kutaka kusaidia kutatua matatizo yanayowakabili wananchi wao kupitia tafiti. Kwa ni kushirikishana matokeo ya tafiti zilizofanywa na vijana wetu, lakini pia kubwa ni kutaka kuwaingiza au kuwafundisha vijana wadogo, watafiti vijana wanaoibukia katika eneo hili, katika nchi zetu na katika nchi hizo nne zingine. Kuna wawakilishi vijana wadogo tu wametoka Marekani, wametoka Brazil, wametoka Senegal, wamekuja hapa. Lengo kubwa likiwa pia kujifunza, yani kuwarithisha watafiti wachanga katika masuala yanayohusiana na hiyo mada iliyotangazwa.
Mhadhiri mwandamizi wa historia wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Oswald Masebo, amesema kongamano hilo litafanyika kwa siku 5 likiwakutanisha watafiti kutoka nchi za Senegal, Brazili, Brahia na Marekani ili kutatua changamoto zinazolikabili bara la Afrika, wakiwemo watoto na matatizo yanayohusishwa na utawala wa kikoloni.
Ukoloni mambo leo na mifumo ya utandawazi ya sasa, namna ilivyotengeneza mazingira ambayo aidha yametoa fursa au yametoa uharibifu kwa jamii za Kiafrika. Kwa hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili ambalo tutaliangalia kwa ukaribu sana ni eneo la utamaduni na urithi wa utamaduni wa Mwafrika. Namna ambavyo kadiri wa Afrika walivyojenga mahusiano na jamii zingine kihistoria, mahusiano hayo yamezalisha aina fulani ya utamaduni wa Kiafrika, aina fulani ya urithi wa Kiafrika. Kwa hiyo urithi na utamaduni wa Kiafrika ikiwemo Tanzania ni matokeo ya mifumo ya kiasili ya jamii za Kitanzania na Kiafrika, lakini pia ni matokeo ya mawasiliano na mwambatano wa kihistoria ambao jamii hizi za Kiafrika zimeupata kwa kuingiliana na jamii zingine duniani.
Kwa upande mwingine, washiriki mbalimbali kutoka nje ya Tanzania akiwemo Ethel Hasabal ametoa maoni yake kuhusu umuhimu wa kongamano hilo kwa Afrika na vijana kama nguvu kazi ya taifa.
And I am at the University of Kansas Medical Center. However, I was born in Sudan, so I'm Sudanese American. Napenda Afrika sana.
Naitwa Ethel Hasabara, niko chuo cha afya cha Kansas. Nimezaliwa Sudani. Naipenda sana Afrika. Mimi ni Mwafrika na nilijifunza Kiswahili kutoka chuo cha Kansas. Kushiriki kwenye huu mkutano limekuwa ni jambo zuri kwani kumetukutanisha na watu mbalimbali kutoka Senegal, Brazil, Dar es Salaam na chuo cha Kansas. Ujuzi tulioupata ndani ni mzuri, hivyo nategemea kufanya kazi kwa kushirikiana na wadau wengine katika hali zote. Naipenda sana Afrika. Natambua kuwa vijana ni nguvu kazi ya muhimu na tunayohitaji Afrika, na ni muhimu sana kujua na kutambua namna ya kuwasaidia kupata kazi. Napenda kushirikiana na wadau wenzangu kutatua hili tatizo. Naipenda sana Tanzania.
Create conditions so that they can be healthy, happy, find the jobs that they are looking for, and really living out their dreams. So I am excited to be able to address these issues with collaborators. Na napenda Tanzania sana.
Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mimi ni Catherine Masaba, Mlimani TV.